Rafael Angore, mmoja wa wazazi katika kaunti ya Kilifi, anasema kwamba licha ya serikali kupitia viongozi wake kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu, matokeo ya hivi punde ingawaje hayajaridhisha.
Kusema ule ukweli, matokeo ya Kenya Certificate of Secondary Education ya mwaka huu 2020 hayakuweza kuniridhisha katika kaunti ya Kilifi. Asilimia 70 ya watu wote waliofanya mitihani yao ya KCSE hapa Kilifi County hawakuweza kupata alama ya C minus and above. Hili ni jambo moja la kusikitisha sisi kama wazazi wa kaunti hii ya Kilifi.
Hata hivyo, mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amesema kuwa atawasilisha matokeo hayo bungeni ili matatizo yanayokumba sekta hiyo ya elimu kaunti ya Kilifi yatafutiwe suluhu.
I will actually sponsor a motion in Parliament to discuss the results of Kilifi County, particularly because we cannot in any way be a county which cannot produce an A. We cannot. It is shameful for us, it is shameful for the leadership, and it is also shameful for the country. There are certain regions of the country cannot produce A's while other regions produce more A's. It means we are going to have skewed human capital development.
Hata hivyo, kiongozi wa walimu wa shule za upili kaunti ya Kilifi Charo Ali Katana anasema kuwa matokeo hayo japo hayaridhishi, lakini wanafunzi wamejikakamua hata zaidi kwenye mtihani hiyo.
Tuna shule 25 zilizofanya mtihani na shule za public ni 12, 13, 12 zilizofanya mtihani ule wa kitaifa. Ukiangalia zile zingine ni za private. Ukiangalia haya matokeo ya sub county, na nataka mkafanye utafiti wenu kutokea sasa, shule yetu, I mean, sub county yetu imefanya vizuri.
Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.